Welcome ZK Media.
Mbia umenengeneka, umefika mwisho, si ndio?
Hapana.
Yaani uliona mwili mkubwa ukajua kama labda mimi sitokukamata, si ndio maana yake? Sasa Masinde, naomba uswali swala zako za mwisho.
Kaka. Nipe nafasi basi mimi nizungumze kidogo.
Nafasi ya nini? Nafasi ya nini? Kwa sababu leo unaenda kubadilika jina, badala ya Masinde litatangulia la marehemu Masinde. Yaani wewe unampa mke wangu, yani unampa kila geto, anaenda kumshughulikia mke wangu. Pumbavu zako wewe.
Ilikuwa hivi.
Ah, bwana Masinde. Mambo vipi bwana?
Ah, bwana fresh kabisa.
Au sio? Inaonekana mwanangu ulikuwa unatoka wewe.
Ni sahihi.
Eh?
Ni sahihi kabisa.
Unajua Masinde, wewe ni kijana mmoja hapa mtaani kwetu. Ni kijana mmoja mstaarabu sana. Kijana ambaye upo smart. Tofauti na vijana wengine ambao wanakaa kwa pale kuendesha bodaboda wale wana vidred red hivi. Kutu na vijimbo vimo vyao wale pata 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 pata. Wale wezi wale.
Ndugu yangu unanipamba kweli kweli.
Mimi sio kama nakupamba. Unaona kijana upo smart. Unajua mtanashati unaonekana kama hivi upo smart. Sasa bwana ndugu yangu,
Naam kaka.
na shida moja ambayo nahitaji unisaidie, hifadhi ya nyumba. Leo mimi nina wageni. Leo nina wageni wanakuja kutoka mjini. Sasa mimi hifadhi ndio naiomba ni kwa leo tu.
Niseme kwamba hilo swala liko ndani ya uwezo wangu. Na nilikuwa najifikiria sana nyumba yangu nitamwachia nani, kwa sababu hapa unaponiona nilikuwa tayari nimeshajiandaa naelekea huko mjini, kuna mipango yangu naenda kuweka sawa huko.
Nimeona begi nikajua hii safari ya mjini.
Kwa hiyo wewe bwana ndugu yangu, wewe ndugu yangu, funguo hata funguo yenyewe nilikuwa sijakata kwenye begi. Kwa hiyo nilipokuona tu pale nikasema ndugu yangu yule, kwa mimi siwezi nikaondoka nikamwacha. Bwana funguo hii hapa.
Nashukuru, asante sana.
Ila kikubwa cha msingi na cha kuzingatia ulinzi wa nyumba yangu. Ndio hivyo kaka.
Bahati yako sana wewe. Yaani kwa sababu hujahusika kwa 100%. Laiti kwamba kila angekuwa amekuja kwako akakwambia nataka geto aingie na mke wangu, alafu ungekubali katika hilo, yaani leo ulikuwa ndo unakwisha wewe. Yaani hicho ndo kilichokuokoa kwa sababu ulikuwa hujui kila amekudanganya. Hiyo ndo salama yako. Vinginevyo leo ulikuwa unatenganisha mwili na kichwa chako hicho. Pumbavu zako wewe.
Linda, naomba kaniletee jembe langu ndani, nataka niende shamba.
Jamani.
Linda, Linda, Linda. Jamani nini?
Mimi nimechoka bwana. Yaani nimetoka ndani humo sasa hivi. Kwani usingeniambia niletee sijui nini nini? Usingeniambia huko huko?
Hivi wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Kitu kidogo umechoka, kitu kidogo umechoka. Una kazi gani ambayo wewe unaifanya mpaka unasema umechoka?
Nimechoka bwana. Yaani wewe ungeniambia tu unavyokuja niletee jembe. Mimi si ningekuletea. Yaani nishafika hapa nimekaa.
Kuna shida gani?
Linda, kaniletee jembe.
Oh, usiniambie.
Yaani wewe bwana tu unavokaaga tu huko kuliko unavyokuja kuja hapa. Nikikaa mwenyewe na shwarika hapa. Lakini ukirudi tupo kama muhindi.
Kwa hiyo ina maana mimi ninavyokuwa niko zangu mjini nafanya kazi, wewe huku ukikaa peke yako unasikia raha, si ndio?
Sijamaanisha hivyo ila ndo ilivyo, maana ninakuwa na shwarika kidogo.
Eh? Au una makorokoro yako unafanya wewe?
Makorokoro gani? Yapi?
Wewe?
Unakusudia nini kwani?
Wewe? Yaani siku nikija kugundua upuuzi upuuzi, haki ya Mungu nitakuja nikunyonge nikuue wewe mwanamke.
Niache bwana, mimi nimechoka zangu sana.
Hebu kaniletee jembe niondoke zangu mimi.
Pote sasa hivi nimechoka mimi, nenda mwenyewe.
Usiniletee.
Karibu sana. Karibu.
Jamani, mimi nilikuwepo. Kwaherini.
Karibu. Pole sana shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Kwa tunafanyaje sasa?
Yaani hapa shoga yangu, ninachokuomba mimi nisaidie tu usiku huo mmoja tu nipate kupumzika.
Sawa, hamna shida. Utapumzika. Ila sasa akigundua huyo mumeo.
Mume wangu kugundua hapa sio rahisi, kwa sababu sidhani kama anapajua hapa, sidhani kabisa. Ndio.
Na sijakachunguza huko, kauliza uliza.
Hamna ndugu yangu, yani hapa kwako, yani hapafahamu kabisa.
Sawa, kama hapafahamu, pumzisha akili yako. Then utakutoka utatoka.
Sawa, mi kesho asubuhi nitakuacha, itabidi niondoke, nitaenda zangu mjini huko.
Sawa, hamna shida. Poa.
Haya, sawa.
Mke wangu, mbona ulikula chakula?
Mwenyewe najisikia raha mnavyozungumziwa mtaani. Yaani kijiji kizima wanazungumzia nyie. Hivi kwamba mlijua mtajulikana? Eh? Sawa, hebu tuseme kwamba msingejulikana. Lakini hukunifikiria mimi. Yaani hukufikiria kwamba hiki kitendo ninachoenda kukifanya mke wangu akigundua atajisikiaje?
Mke wangu, hizo usiku sauti zinaenda mbali sana. Na mimi nilishakwambia Latifa ndo alinishawishi mimi mke wangu.
Hivi Latifa akushawishi? Wewe ni mtoto mdogo ambaye hujui baya wala zuri. Mimi mbona mkubwa alinitongoza na nikamkataa? Wewe ilikuwaje ukashindwa kukataa? Au ni wewe mwenyewe ulikubali kutoka nje ya ndoa yako?
Basi mke wangu, kula twende ndani. Sasa unavyoongea hivyo sauti zinaenda mbali mke wangu. Ah, kula chakula twende ndani.
Alikwambia nina njaa ni nani? Unahisi kunipa kwa chakula chako ndo upendo au ndo mapenzi? Sasa nikwambie, leo hapa hapalaliki.
Takufanya siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya.
Nataka talaka yangu.
Kovu, oh, kovu, ah, kovu.
Dada. Dada Zabibu. Njoo kwanza dadangu mara moja.
Nini usiku siku wote huu?
Dadangu, nisamehe sana kwa kukusumbua. Nisamehe sana. Dada, nimekuja kuongea usiku maana nina tatizo. Tatizo nilikuwa nalo kwa sasa hivi mke wangu. Yaani yako tangu ile tukio lilitokea sijamuona arudi. Yaani unaona mpaka dakika hii nimelala lakini usingizi hauji. Na nilijaribu kumtafuta kweli kweli lakini sikumuona. Kwa hiyo nimesema nije kwako nijue kama labda amepita huko au kama umepata kusikia wapi alipo, angalau nikamfuate nirudi naye nyumbani, roho yangu itulie.
Yaani bwana wewe. Mbona mtafuta mwanamke ambaye hata furaha na wewe hana? Hivi kweli jamani? Alafu kuu wewe nakapumzike. Eh?
Kwa hiyo yupo kwa kina Linda.
Ah.
Eh?
Sikia bwana. Iko. Afanya kile kibonde cha kaini unaongea upita pale. Juzi tu tumempoteza Shabani Munambi pale. Na wataka kwenda. Haya.
Dada, sikiliza nakwambia. Mimi yule ni mke wangu. Kama ni mke wangu na umeniambia yuko kwa Linda, si ndio? Una uhakika? Mimi sasa sina ujanja. Unajua pale kule kibonde siwezi kutoboa. Lakini kesho asubuhi utakachosikia hicho hicho ndio utakachosikia. Uwe na usiku mwema dada.
Shauri yako.
Linauma Linachoma, linauma, linachoma. Kovu, kovu.
Unakwenda wapi mke wangu? Hebu naomba rudisha begi ndani. Haya mambo tulishayazungumza mke wangu. Kwa nini unarudia tena saa hizi tena umeanzisha tena? Wakati usiku tumezungumza. Na umezungumza we, mimi sijakujibu chochote kabisa mke wangu. Haya saa hizi tena unakwenda wapi?
Naenda kwetu. Siwezi kuvumilia hizi fedhea. Yaani kila ninakopita nanyoshewa vidole. Kisimani nanyoshewa vidole, mitaani nanyoshewa vidole. Siwezi. Yaani siwezi kuvumilia hizi fedhea. Naondoka kwetu.
Mke wangu, nilikwambia tu kwamba mimi nimeteleza. Sio kusudi langu kulifanya lile jambo. Yeye mwenyewe tu amenilazimisha mimi hapa yani. Kama amenilagai we, samahani sana, ndio maana nimekuomba msamaha mke wangu.
Umeteleza. Yaani mnapanga ahadi, unatoka nyumbani kwako, mnakutana, afu bado unasema umeteleza.
Na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Toka jana mimi sina kupigia magoti ndani huko nakuomba msamaha. Ni kwa sababu najua nimeteleza. Laiti kama mimi nisingekuwa na kosa, nimelifanya mwenyewe kimakusudi, nisingekuomba msamaha mke wangu.
Sitaki. Natangulia, talaka yangu itanifuata nyuma.
Bwana mke wangu.
Niache.
Rudi ndani, rudi ndani.
Wewe. Tena usinifuate. Huo mguu wako ukinyanyua kunifuatilia, nadhani unanijua.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Kovu, oh, kovu, ah, kovu inauma. Kovu, oh, kovu, ah, kovu linauma.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ah, ndio hivyo shoga yangu, acha niende mjini nikapambane tena, si unajua tena.
Haya, lakini hamna shida.
Aya.
Karibu tena.
Ah, asante shoga yangu.
Tutaonana tena.
Wewe mwanamke, wewe ndio ulinzi, si ulinzi, si wewe. Habari rasmi nilizozisikia na za kuthibitishwa kabisa kwamba mke wangu yuko hapa kwako. Sasa basi, kabla sijafanya kitu kibaya chochote kwako, naomba umtoe mke wangu ndani.
Humu hamna mkeo. Sijamuona wala hajaja.
Linda, na kuheshimu. Tafadhali na wewe naomba ujiheshimu. Nimesema mtoe mke wangu ndani kabla sijafanya chochote. Sawa?
Hakuna mke wako humu. Sasa nimtoe wapi? Nishakwambia hakuna mke wako humu.
Huyo anayetoka.
Wewe nani unayekuja katika nyumba yangu na mapanga namna hiyo? Wewe ni nani?
Kovu, oh, kovu, ah, kovu inauma. Kovu,